Mimi na bilioni 1.
Tusiongopeane bwana.
Unaelewa vizuri? Nina B, sio mi. B.
Huo ni uongo.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba unayemuona huyo ni mwanamuziki Diamond Platnumz. Mzee wa huo mjumba unabomoka, huo mnazi unakatika, au sio? Simba la Masimba Dangote. Lakini hapa naona kuna bango ambalo wanamtwara wamelibeba. Bango linasomeka hivi: karibu Diamond, mama kaifanya Mtwara ya asili na maziwa, Wasafi Festival 2024, mama mitano tena. Mama mitano tena. Huo ni ukaribisho ambao wameuonyesha wanamtwara kwa mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kutua Mtwara Tanzania kwenye tamasha la Wasafi Festival, au sio? Unafahamu kabisa kwamba mwaka jana Wasafi Festival ilifanyika Mtwara na mambo yalienda good kabisa, kila mtu aliona namna Rayvanny alivyopiga show, lakini pia Diamond alivyopiga show, au sio? Sasa kuna mwamba mmoja ambaye ameamua kumzawadia picha mwanamuziki Diamond Platnumz. Jamani, huku ni Umakondeni, huku ni Umakondeni, nyumbani kabisa kwa mzee wa Never Give Up, mzee wa Disconnect, yani Konde Boy, au sio? Mzee wa Konde Gang. Hii ni dhahiri kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anakubalika kweli kweli na mashabiki wa Kimakonde. Yani kiufupi ni kwamba Diamond Platnumz anakubalika sehemu zote. Tumeona baadhi ya wasanii wakienda sehemu wanarushiwa makopo, mawe jukwani, lakini kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz nadhani amejijengea ukarimu. Kila mkoa Diamond Platnumz akienda lazima apokelewe vizuri kabisa bila dukuduku yoyote, na ndio maana kama mnavyoona hivyo mtazamaji, picha hizo hapo zinaonekana, mashabiki yani wanamtwara wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, wakimlaki mwanamuziki Diamond Platnumz. Na kama mnavyoona hapo mtazamaji, Diamond Platnumz anatoa tano, anagawa hai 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 for everyone. Yani Diamond anasalimia mashabiki wote ambao wamejitokeza kumlaki Diamond Platnumz baada ya kutua Mtwara, au sio? Nadhani wanamtwara kesho watapata show kali kweli kweli kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Wanasema kwamba Wasafi bwana ni noma sana, wameingia Mtwara, nadhani kila kitu kitaenda poa sana. Sasa kuna mwamba mmoja ambaye amecomment hapa anasema kwamba Diamond Platnumz, mwaka jana uliahidi kwamba nakwenda kupiga Wasafi Festival Mtwara, ukasema kwamba lazima utamtoa Harmonize mwingine Mtwara, lakini mwaka jana ahadi ambayo umeelewa hapo, Diamond aliahidi kwamba Mtwara atamtoa Harmonize mwingine, au sio? Lakini mwaka jana Diamond hakufanya hivyo na sasa amerudi tena Mtwara. Je, tutegemee kumuona Diamond Platnumz anazungumza kauli ambayo alizungumza mwaka jana kwamba atamtoa Harmonize mwingine Mtwara, ama Diamond mwaka huu atapiga show na kuondoka bila kuzungumza jambo lolote, ama itakuwaje? Ndio kitu ambacho mashabiki bado wanajiuliza maswali mengi kweli kweli, na wengine wanasema kwamba labda mwaka jana Diamond alikuwa anazungumza vile kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda Mtwara kupiga show, ama ilikuwaje? Na ndio maana aliamua kuzungumza vile. Na Diamond alizungumza mwaka jana kwamba kama itampendeza Harmonize na yeye basi aje kwenye tamasha, au sio? Lakini Harmonize hakutokea kwenye tamasha. Sasa mwaka huu Diamond Platnumz hakuzungumza kwamba namualika Harmonize kwenye tamasha la Wasafi Festival. Umeelewa hapo? Diamond mwaka huu hakusema chochote kuhusu Harmonize kwenda Mtwara kwenye tamasha la Wasafi Festival. Mpaka sasa Diamond Platnumz hajazungumza chochote, na bado mashabiki wanazidi kujiuliza maswali mengi kwelikweli. Je, Harmonize ataenda Mtwara ama itakuwaje? Kwa sababu tunaona Harmonize amechachuka kwelikweli kwenye Instagram. Ameachana na Posh Queen, ama itakuwaje? Kitakacho happen Mtwara, Harmonize atatimba ama hatatimba? Nimeona pale kuna comment ya H Baba.
H Baba anasema kwamba kiukweli Simba la Masimba Dangote umepokelewa Mtwara kama Harmonize, yani kama nyumbani. Diamond amepokelewa Mtwara kama nyumbani, wanasema home sweet home. Umeelewa hapo? Nadhani unafahamu kabisa kwamba Harmonize alienda Kigoma mwaka jana. Harmonize alienda Kigoma mwaka jana. Mapokezi ambayo Harmonize alipokelewa Kigoma ni sawa na mapokezi ambayo Diamond amepokelewa Mtwara. Ni mapokezi aina yake. Lakini pia nimeona kuna comment ya mwamba moja anaitwa Jackson. Jackson anasema kwamba kiukweli nimependa sana namna mwanamuziki Diamond Platnumz alivyopokelewa Mtwara Tanzania. Kiukweli Simba la Masimba Dangote anakubalika kila kona. Lion of Bongo Flava Tanzania anakubalika kila kona. Kuna kitu ambacho wasanii wa Tanzania wanapaswa wajifunze kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, namna anavyokwenda sehemu yoyote. Mapokezi yake yamekuwa tofauti sana, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwamba moja anaitwa John, anasema kwamba kiukweli Mwambino yasije yakakukuta kama yale ambayo yalitokea mwaka jana, mambo ya kuzimiwa taa, mambo ya umeme kukatika, mwisho wa siku unabaki jukwani, mabouncer wanakuacha bila kukushika mkono ukiwa gizani. Kwa hiyo yasije yakatokea kama ya mwaka jana, mambo ya umeme kukatika, mwisho wa siku show inaahirishwa na mambo mengine si na nini, yasije yakatokea hayo mambo. Tunaomba sana awamu hii Wasafi, pigeni show ya kibabe, mambo yaende bini sawia, ili kila mtu aenjoy. Kuna watu ambao wamelipa viingilio, wanapaswa kuenjoy muziki mzuri ambao hauna mbambamba, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja ambaye amecomment anasema kwamba anaitwa Shedrack. Anasema kwamba kiukweli nimejipanga mwaka huu niangalie show ya Wasafi, nani atafunika? Maana tumeona wasanii wanapanda kwenye majukwaa wakiwa na ubunifu tofauti tofauti. Mwaka huu yupi ambaye atakuwa mbunifu zaidi kati ya Jux, Marioo, Jay Melody, Mbosso, Lavalava, Shilole, au sio? Au Diamond mwenyewe, ama itakuwaje? Kwa hiyo mashabiki wengi wanajiuliza show ya awamu hii ya Wasafi Festival itakuwaje? Simba la Masimba Dangote, we zombi haujui.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.